Nini anga la Ulaya? Masharti gani? Sasa mengine ni mengi ambayo mimi siwezi kuyasema hapa kwa sababu yanaendelea kwenye mjadala, lakini masharti yanakuwa mengi. Wanaweza wakataka kuangalia pengine idadi ya vyombo mlivyo navyo vimekuwaje, lakini sasa haya yote sisi tuna nguvu nayo. Unajua shirika letu la ndege ATCL inawezekana likawa ni moja kati ya mashirika yenye ndege mpya nyingi duniani, kwa sababu ndege zetu, ndege yenye umri mkubwa ni ya mwaka 2008, 2018. Hiyo ndio ndege yenye umri mkubwa. Kuna mashirika yako juu huko angani, ndege zina miaka 30. Yaani kama ni mtu, ni binadamu ameoa na anakaribia kupata wajukuu, bado ziko angani zinaruka. Kwa hiyo sisi shirika letu lina ndege salama sana, ni mpya na bado tunaendelea kununua ndege zingine. Sasa yako mambo mengine pengine ya uendeshaji kwenye vituo, wanataka kuangalia pengine ndege inakotoka na mengine mengi ni madogo madogo ambayo pengine sio muhimu sana, ni mambo tu ya Wakinga wanasema compliance, kwamba hili sasa pengine wanataka mhudumu awe wa kiwango hiki, wanataka sijui utoaji huduma uwe wa namna hii, wanataka uvaaji sijui ufanyeje sijui nani. Kwa hiyo ni hayo mambo madogo madogo, sio kwamba eti hatufai, hapana. Kuna shirika linaitwa ICAO ndio linapima viwango vya usalama. Kwenye upimaji uliopita sisi Tanzania tuliscore zaidi ya alama 80. Lakini ndio hivyo sasa, kila anga unalokwenda unapata masharti mapya. Kila mmoja kama sawa, uko ICAO umefuzu na unaruka unakwenda huku na huku, uko salama, hujapata hitilafu yoyote, sawa. Lakini sisi tunadhani utaratibu huu wa kushuka abiria urekebishwe. Ukitaka uje kwetu, ushukaji wa abiria uwe hivi. Ukitaka uje kwetu, tunataka terminal yako kule inakotoka ndege iwe hivi, iwe hivi. Kwa hiyo ni mambo, ndio maana nasema moja kwa moja baada ya nyingine tunaendelea kulitekeleza. Na hawa watu wanaosimamia kufikia hivyo viwango tunao hapa Tanzania tangu mwezi wa 9 mwaka jana. Wako hapa, tunajadiliana nao, tunaendelea kupunguza yale mahitaji yao wanayotaka moja baada ya nyingine, na kwa kweli tuko karibu kuyamaliza. Muda wote tutaanza kwenda London, tutaanza kwenda maeneo mbalimbali, tupeleke ndege yetu ya mizigo. Tuna mizigo mingi inatoka London inakuja kwetu, abiria wanaotoka London kuja hapa na nchi nyingine za Ulaya ni wengi. Tutaanza sio muda mrefu.